Mheshimiwa, la kwanza hapa kawaida hatukaribishi watu. Nafikiri na kwa vitu mlivyoviona humu ndani huwa hatukaribishi watu, lakini tunaomba kusema karibuni sana. Labda kwa faida tu ya mabibi na mabwana na waandishi wa habari, mwezi wa 6 Mheshimiwa Makonda alitoa ahadi ya kusaidia watoto 60 kuanzia mwezi wa Julai mpaka mwezi wa Disemba. Kwa hiyo hii hapa leo ni safari yake ya 5 akija hapa kwa kipindi cha mwezi wa 7 mpaka mwezi huu wa 11. Na kila alipokuwa anakuja alikuwa anakuja na wadau wa afya, rafiki zake, wafanya biashara, kuja kutoa mchango wa milioni 20 ili kufanyia watoto 10 operation. Mheshimiwa, kama tulivyokuonesha safari iliyopita, tulikukabidhi listi ya wale watoto 30 wa kwanza tuliowafanyia, na baadaye wiki hii tutakukabidhi wale watoto wengine 10 kwa sababu watoto 40 wote wameshafanyiwa, na wengi wao nafikiri ni watoto 10 tu uliowaona bado wako humu ndani, wengi wamesharudi majumbani kwao au mikoani kuendelea na shughuli zao za kawaida. Tatizo la moyo tulilielezea kule mwisho la watoto. Kulirahisisha tu, katika kila watoto 100 wanaozaliwa kuna mtoto mmoja ana tatizo la moyo. Sasa Tanzania ukichukulia takwimu za mwaka 2018 walizaliwa watoto milioni 2. Takwimu zinaonesha ambazo haziko rasmi, huko mikoani na Dar es Salaam kuna watoto 13,000 ambao wana tatizo la moyo linahitaji upasuaji. Kwenye listi yetu sasa hivi inaosubiri wagonjwa kupasuliwa watoto kuna watoto 512. Hukuweza kuwaona wote 512 hapa kwa sababu ya nafasi, lakini kama ulivyoona kila tunavyowatoa tunaingiza bechi nyingine. Sasa hivi nafikiri hapa ndani umeona kuna watoto karibu 27 ambao na umeona sasa hivi operation inaendelea. Tunaahidi kitu kimoja kwamba hao wote watakwisha mwaka huu kabla hujaisha, kwa sababu kama nilivyokueleza awali kule tuna kampeni moja kuanzia tarehe 11 ambao tunatarajia kufanya kati ya watoto 50 mpaka 60, kwa sababu kuna msaada mwingine kidogo umepatikana.
Niwashukuru nyinyi wote mnakuja hapa kwa sababu tunaamini mna kazi nyingi, lakini naamini kwa kuguswa na hili jambo mkaona mje kuungana na sisi siku ya leo hapa ili tuweze kuwasaidia vijana wenzetu, watoto wetu na watu tofauti tofauti ambao wenye uhitaji. Kwa kwanza kabisa ningependa nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Paul Makonda, kwa sababu alikuwa kwanza ni mtu ambaye ana mambo mengi na shughuli nyingi sana, na pengine angeamua tu kusema afocus kwenye mambo yake mengine ya kibinafsi, lakini akaamua kufocus kwenye hili, na ndio maana mpaka leo tuko hapa. So pengine angekuja pale angesema bwana labda na jambo lake lingine tu, tusingekuwa hapa, lakini hakuweka ubinafsi, akaamua kuwatazama watoto, kuwatazama wazazi, kuwatazama watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja au nyingine kupitia jambo hili linawapa changamoto, na ndio maana tumefika hapa. Kwa ina maana ni jambo la kumpongeza sana, kumshukuru sana, kwa sababu kupata viongozi kama hao kwanza ni adimu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Lakini pia mpongeze sana Profesa Janabi, kwa sababu mimi nimepata bahati ya kutembelea kuangalia watoto tofauti tofauti. Hii kazi ngumu sana, ngumu sana, na ukiwa na roho nyepesi sidhani kama unaweza kuifanya. Na kuna bahati kupita katika baadhi ya vyumba, hata kuingia ndani mimi na mimi nimechungulia tu nashindwa kuingia. Ina maana anafanya kazi ngumu sana, lakini ukiacha ugumu wa kazi anaoifanya, unajua mtu ukikaa naye kwa muda mchache tu utamgundua anafanya kutoka kwenye moyo wake au anafanya kwa sababu hana jinsi, kaajiriwa au anafanya kazi. Lakini Profesa Janabi anaonekana kabisa anafanya kutoka katika moyo wake. Hata anapokuelezea Halifanyi kwa sababu tu labda ni ajira, hapana, anafanya kwa sababu pia ana uchungu na wale watoto ambao wanaumwa, anataka kuwasaidia. Kwa tuko chini pale alikuwa anamuelezea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hapa baada ya muda kadhaa wamepanga kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanasaidia watoto wengi kadri wawezavyo hadi kufikia ile rekodi na kuipita zaidi. Kuna maana ni madaktari wachache sana ambaye mtu anaweza akasema kama wacha nikae usiku na mchana kuwasaidia watoto, kwa sababu yeye hata asipofanya analipwa vile vile tu. Angeweza kusema aje kwenye muda wake ule na kuondoka, lakini akasema hapana. Kwani tusike kampeni sisi tukafanya usiku na mchana kuwasaidia? Kwa kupata maprofesa na madaktari kama hawa ni taabu sana. Kwa mimi nakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru wasanii, niwashukuru wadau tofauti tofauti, watu mbalimbali ambao wameungana nasi katika siku ya leo kuja hapa na sisi kusema tuchangie jambo kidogo katika watoto wetu wadogo zetu. Shukuru zangu Star Times wako hapa, shukuru watu tofauti tofauti ambao walipiga simu, wasanii kama nilivyosema mwanzo, wadau mbalimbali kupitia kipindi cha Block 89, kwa tulipopata bahati ya kuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale, tukaelezea uzito wa hili jambo na kuona kama sisi wasanii au sisi wana entertainment, sisi mashabiki zetu na watu wanaotusupport sisi ni hawa hawa. Sasa tunafanyaje na sisi pia kuona kwamba na kwao tunakuwa ni msaada, sio kuwapigia nyimbo, sio kuwaimbia, sio kucheza kwenye stage, lakini mwisho wa siku hawa sisi ndio ndugu zetu, ndio familia zetu. Tunawezaje kutumia influence tulizokuwa nazo kuweza kuwasaidia? Shukuru Mwenyezi Mungu kupitia kipindi cha Block 89 pale tukaelezea na wadau tofauti tofauti wakaanza kupiga simu. Kakaangu Baraka Shelukindo pia alipiga na watu tofauti tofauti kuonesha wameguswa na hili jambo. Na leo tumekuja hapa kukabidhi kidogo ambacho tumejaliwa. Labda tu nitoe wito kwa watu tofauti tofauti waliokuwa majumbani ambao pengine nao wana uwezo. Ukikutana na watoto ukiwatazama kiukweli kabisa unavuta picha kama je ndio angekuwa mtoto wako wewe ingekuwaje? Na mimi naamini siku zote kutoa sio kuwa na pesa, sio kuwa eti nacho kikubwa, ila ule moyo tu wa kusema bwana mimi nitatoa. Kama vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema bwana mimi nitakutana na wadau tofauti tofauti kuambia jamani kuna jambo hili tusaidizane. Na mimi nilipata bahati nikachangia changu kidogo, nikawaambia na watu wengine jamani tusaidizane katika hili. Kwa na nyinyi mliokuwa majumbani tusaidiane kwa pamoja kuisaidia serikali yetu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alichofanya ameweka uwepesi katika hili swala, kwa sababu gharama zake kwa nadisia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kubwa sana. Lakini akasema kwa mtu anataka kuchangia yeye anaweza kuchangia kiasi chochote alichokuwa nacho. Na hii ndio maana sahihi ya kusema sio tunakaa nyumbani vijiweni na kuanza kulaumu serikali haifanyi hivi na hivi. Serikali inafanya, lakini sisi pia tunafanya kitu gani? Usio umekaa chumbani umelala afu unasema serikali kutafutia kazi. Sasa umekaa chumbani kazi itakutafutiaje? Mtu umepata ka uwezo kidogo unaweza kupata shilingi 100, shilingi 200. Kwa nini usitoe kidogo na ukamsaidia mwenzako? Unasubiri mpaka ati rais atoke huko mkuu wa mkoa? Haiwezekani. Kwa sisi lazima tuwe mfano wa kwanza na sisi tufanye nafasi tuliyoipata tutumie vizuri.
Kwa hiyo ninaendelea kuwashukuru sana madaktari kwa kazi kubwa nzuri ambayo wameendelea kuifanya, na hatimaye watoto wote waliofanyiwa upasuaji maendeleo yao ni mazuri, na sijapata taarifa ya mtoto yoyote akipata shida zaidi ya furaha baada ya kutoka kwenye matibabu. La pili, nimshukuru sana Diamond pamoja na timu yake yote. Wakati naenda kwenye kipindi tulipata nafasi ya kuongea kabla ya kuanza kipindi, lakini moja ya jambo nililomwambia, mimi nina watoto wako Muhimbili na mimi nakulea, unatambatamba huko, kipiga mahesabu cheni zako hizo, nikapiga mahesabu magari unayotumia, naona kama hesabu zina balance watoto wangu 10 pale Muhimbili. Akasema, mlezi, sio tu kama zina balance, na nitaenda zaidi ya kile ambacho unatamani nikufanyie. Kwa namshukuru sana msanii ambaye kwake mziki haujawa tu sehemu ya burudani, Mziki kwake haujawa tu sehemu ya inspiration. Mziki kwake haujawa tu sehemu ya ajira, bali mziki kwake umekuwa sehemu ya kurejesha maisha ya watoto ambao hakika wangepotea kama asingesimama pamoja na mimi. Na najua hii ni moja ya salamu kwa kila Mtanzania ya kwamba anayo nafasi ya kufanya jambo regardless ya expectation ya return kwa yule unayemfanyia. Watoto hawa hata hatuwafahamu na wala huhitaji kuwafahamu ili utende jambo jema, bali unahitaji moyo wa kiungu ndani yako, upendo na kutamani jambo jema litokee kwa mwenzako kama ambavyo we mwenyewe unatamani mambo yako yaende vizuri. Lakini washukuru pia crew yake yote ya kipindi Block ngapi mnaita ile? Block 89. Hakika tumekaa na namna walivyolipokea na kulihendo kwenye kile kipindi. Na mimi nilipata tabu sana kuongea kabla ya maswali mengine, kwa sababu ilikuwa kila tukitaka kuhama nashindwa. Kwa nini nashindwa? Kwa sababu najaribu kufuata imagination ya mama ambaye ametoka Manyara, ametoka Simiyu, ametoka Songea, Rukwa, amekuja Dar es Salaam kwa mchango wa nauli. Nyinyi mmeshikia mle ndani, kuna wengine wamechangiwa na kanisa kupata nauli, kuna wengine wamekuja hapa kwa kukopa. Alafu mama huyu hawezi kufanya kazi kwa sababu mtoto akiumwa mama naye anaugua. Mama hawezi kulala akamwacha mtoto yuko macho. Ndio maana wimbo ule wa Christian Bella ulipata nguvu sana, kwa sababu nafasi ya mama, hata hiyo elimu aliyoisomea hakuna chuo chochote duniani kinaweza kutoa. Kama ni upendo, hakuna popote unapoweza kufundishwa, lakini naturally mama anateseka kwa mateso ya mtoto wake. Sasa nikawa najaribu kuwaza mama huyu na kuaje faraja kwake. Lakini kipindi kiliendeshwa vizuri, na niwashukuru sana vijana kwa mapenzi mazuri ya kujitoa, na kwa kweli nimeweka alama si tu kwa mkoa huu, hata kwenye moyo wangu siwezi kuwasahau, na wala ile tarehe moja haiwezi kusahaulika kwa sababu imekuwa ni ya tofauti.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.